Baada ya kuenea taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda alifika kwenye mazoezi ya Simba akiwa na askari polisi na kukamata meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu pamoja na kocha msaidizi Selemani Matola, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza imetoa tamko na kueleza hali halisi. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imeandikwa na Clouds Sports inasomeka hivi: Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza imesikitishwa na taarifa zilizoenezwa na baadhi ya watu kuwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Saidi Mtanda amevamia mazoezi ya Simba akiwa na polisi kuwashikilia meneja wa timu na kocha msaidizi. Taarifa hizi si sahihi. Ukweli ni kuwa mkuu wa mkoa alipokea simu kutoka kwa maafisa wa jiji la Mwanza kuwa walikuwa wamefungiwa uwanjani CCM Kirumba na wanaomba msaada wa polisi kwenda kuwatoa wakiwa hapo uwanjani, kwani walinzi wa Simba waliwazuia kwenye vyumba. Mkuu wa mkoa alimwelekeza kamanda kwenda kuangalia usalama kwenye eneo la tukio, lakini na yeye aliamua kwenda kuhakiki ili polisi wasije kuleta taharuki. Alifika Kirumba na hakuingia uwanjani, alisimama nje ya uwanja na polisi walifanikiwa kuwatoa vijana waliokuwa wamezuiliwa ndani na kwenda kuwahoji, na walifanikiwa kumchukua mlinzi mmoja wa Simba aliyefanya tukio hilo kwa mahojiano, aidha kwa tuhuma za kuvunja mlango wa vioo vya uwanja. Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama anawajibika kusimamia usalama wa wananchi wote wakiwemo hao waliozuiliwa na kufanyiwa shambulio. Hakuna kocha wala kiongozi aliyekamatwa. Aidha kuna uvamizi wowote uliofanyika na polisi wala mkuu wa mkoa. Aliyekamatwa alikamatwa baada ya kuisha kwa mazoezi. Hakukuwa na kuingiliwa kwa mazoezi ya Simba kwa namna yoyote. Shabiki wa timu yoyote akifanya makosa atachukuliwa hatua za kisheria na polisi wanawajibika kusimamia hilo. Mkuu wa mkoa wa Mwanza anawatakia wapenzi wa soka kuimarisha amani na usalama katika viwanja vya mchezo. Hiyo ndio taarifa ambayo ya mkuu wa mkoa imeripotiwa na Clouds Sports. Ya hapa na TV Sports Update. Mimi Ramadhani Juma Mwerondo, producer wangu ni Edwin TZA.